Global TV ni kukaribisha ndani ya Beauty and Styles, kipindi ambacho kinakufanya wewe uweze kujua mambo ambayo yanaendelea zaidi na ya kisasa kwenye mambo ya fashion, everything, nguo, mavazi, nikimaanisha hivyo makeup, upande wa pedicure, lakini nywele. Na leo tuko na mada hivi ikitufundisha namna ya kutengeneza dreads. Dreads ni kwa ajili ya wanawake, wanaume, au ni kwa ajili ya watu wenye imani tu? Aina gani ya fashion sasa hivi ukiwa na dread, either ni ndefu, fupi, ama nyembamba ama nene. Tuko na Juma Lokole hapa ambaye atatuelewesha vizuri sana kwa kushirikiana na Precious from God's Gram Saloon iliyoko hapa Kinondoni Biafra jijini Dar es Salaam. Naitwa Catherine Kabi, you can call me CK, nyuma ya kamera nikiwa na Perfect Boy Salim. Hello, karibuni ndani ya Beauty and Styles.
Asante.
Au sisi leo ndo tunamkaribisha Juma kwa sababu hapa si ndo kwetu Precious.
Yeah, of course, yes. Ila naye imeshakuwa kwake.
Ah. Na imeshakuwa kwake.
Eh,
Basi tuna banana, kila kitu tunagawana angles. Juma, tuanze na wewe. Kwanza Juma ni nani? Before kutuelewesha hapa mambo ya nywele nini dreads.
Juma ni mtu mmoja mpole sana, karimu sana, mwana mitandao, mdau wa mitandaoni, mwenye mitandao yake, mwenye Instagram yake.
Mwana mwenye mitandao yake.
Ukimzungumzia Juma unapata sifa zake kabisa,
mwenye kodi zake.
Na Juma Lokole ni
mwenye kodi zake.
Juma Lokole ni jina ambalo ni nickname ama ni AKA ama ni jina lako ambalo ulipewa na wazazi wako kabla ya yani bila kukushirikisha. Unajua watu tumepewa majina bila kushirikishwa kwa sababu unakuwa bado hujazaliwa ama umezaliwa lakini unakuwa hujui chochote.
Lokole ni jina la asili la kwetu.
Okay.
Kwa watu wameamua kuniita ile Juma Lokole, lakini jina langu halisi kabisa ya passport Juma Haji.
Juma Haji. Okay, na unajishughulisha na biashara gani?
Mimi nauza mchele,
Mchele kwa maana unalima au unanunua kwa wakulima?
nanunua kutoka Mbeya wakulima, alafu mimi nakuja nauza.
Okay. Na hiyo biashara ulianza mwaka gani? Na before hiyo ulikuwa unajishughulisha na biashara gani?
Mwaka jana. Kabla ya hapo mimi nilikuwa choreographer, masuala ya kudance, wanawake nilikuwa nafundisha hapa zamani, kucheza music
Okay. Ulikuwa unafundisha watu kucheza. Kuchezaje? Mrudi kidogo, subiri. Ulikuwa unafundisha wanawake kucheza, kukatika viuno.
yeah, band, lakini no band, yes, kama vile Film Academia, Twanga Pepeta, ndio kazi yangu kubwa nilikuwa nafanya before kuanza biashara yangu.
Kungwi au ni sio band. Okay. Okay, tukienda kwenye hiyo biashara ya mchele ni kwamba una branches ama unafanyaje biashara?
Mimi nina sehemu pale Sinza madukani, nimefungua ofisi kabisa ya mchele.
Okay, ofisi. Lakini kuna tetesi kwamba ulifunguliwa na Diamond Platnumz, ni kweli?
Hapana, Diamond mpaka afungulie kitu we Nasibu mpaka afungulie kitu basi kaona umeanza atakuendeleza, lakini sio eti from nowhere akupe pesa yake, no.
Sio kweli? From nowhere. Lakini unaonekana ni mtu ambaye uko karibu sana na ile familia ya Wasafi. Uko karibu na Esma Platnumz, Diamond na wengine. Yaani tuseme familia nzima ya Wasafi. Ilikuwaje ukaungana nao au na wewe ulienda kuwafundisha? Kwa sababu tunajua kwa mfano kwa Wasafi mtu anayefundisha styles mkubwa ni Mose Iyobo. So
Kwa mimi mwanzo kabisa rafiki yangu alikuwaga mke wa Dumi Mtambo, anaitwa Juju, ndio alikuwa rafiki yangu. Wakati nipo Dubai nilikuwa na chati sana na Juju. Chati na Juju, Juju nikamwambia hivi, napenda Diamond na nini. Akasema okay, ukirudi tutafanya connection na nini. Ndio Diamond ndio anaanza nyimbo yake ya pili kabisa.
Ulikuwa unapenda kazi yake.
Kazi yake ndio nyimbo ya pili nimesikia, akasema okay.
Okay.
Sasa niliporudi ilikuwa Ramadhani, nakumbuka. Ramadhani, birthday ya Mama Dangote. Juju alikuwepo pale, mimi nikaenda. Lakini bado nilikuwa nipo kwenye mitandao. Nilikuwa nafundisha lakini bado nilikuwa mitandao, nilikuwa upande wa Team Penny. Nilikuwa mimi Team Penny. Lakini walikuwa wanafahamu kama mimi ndio natumia ile account Team Penny. Lakini wachache sana ndio walikuwa wananifuatilia. Kumbe Mungu si Asma, nafika pale Esma ananijua mimi. Tushakutana kwa Penny kipindi Diamond yupo na Penny. Ndio urafiki wetu ukaanzia hapo na kuendelea mpaka hivi urafiki mpaka tumekuwa ndugu sasa.
Okay. Mtazamaji, tutarudi tena kwa Juma Lokole, twende kwa Precious. Precious, leo mada umesema ni dread.
Hebu wape intro kidogo alafu tumrushie mpira Juma Lokole aweze kutuelimisha kuhusiana na dread, fashion ya dread, yeah.
Okay, dread ni style ya nywele, ni kama ambavyo mtu anasuka na nini na kufanya style nyingine za nywele.
Okay.
Lakini kikubwa zaidi dread ina siri kubwa nyuma yake. Kwa watu wengi ilikoanzia ni kwenye imani, wale marastafari. Lakini imeenda imeweza kutrend na kupatikana kwenye dunia nzima. Sasa hivi almost dunia nzima wanatengeneza dreads, na sio wote wanaotengeneza dread wana imani za Rastafari, hapana. Ila ni nice style ambayo ni kama culture hivi. Kwa hiyo ni style nzuri, na pia kwa mtu ambaye anapenda kuendeleza kuwa natural, ni style ambayo inaweza kukufanya ukaendelea kuwa natural for the rest of your life.
Okay. Na tumeona kwamba mtazamaji, sasa hivi hata wasanii wengi wa kiume, ma celebrity tofauti, watu maarufu, hata ambao hawako kwenye industry ya music ama ya sanaa, wamekuwa wakitengeneza dreads kwa sababu wengi wanaamini kwanza dread inakaa, alafu ukitengeneza uchoki, uhangaiki kutengeneza nywele kama sisi kila siku tunabadilisha fashions za nywele. Juma Lokole, mpira kwako. Tuombe tuambie kwanza fashion ya dread ilikuwaje kwanza na wewe ukaanza kujifunza kutengeneza hizo dread na kuweka kichwani kwako, lakini pia ni urembo wa aina gani? Yaani katika fashion unaupa grade ngapi na ukoje katika fashion labda sasa hivi?
Mimi kwanza zamani nilikuwa sipendi kabisa kuona mtu akiwa na dread. Yaani sipendi namuona mchafu, uko rafu. Si unajua zile imani zao. Uli nyama, basi na mimi ninavyopenda nyama nikasema siwezi kufanya upumbavu huo. Sasa nikajikuta tu naangalia kila nikiangalia nyimbo zile za Bob Marley vile, nasema kila siku naenda saluni nakatakata manywele, kila siku nakatakata manywele tu, napoteza hela ya bure. Okay, ngoja nifanye kitu. Lakini nilianza mimi za kwangu sio zile, sikuanza ile ya kwangu mwenyewe kusokota kama anavyosokota. No, nilikuwa na nywele ndefu. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilikuwa nataka muonekano tofauti kidogo. Niliongeza kidogo ncha, nilipandikiza kidogo, afu nikatia bleach. Kwa hiyo nilikuwa nataka zisimame kama mba, miba miba ile. Basi nikanogewa, kila Ijumaa nikifanya repair naona zinakuwa zinakuwa mpaka kufikia hapa zilipofikia. Lakini kwa mimi nafanya kwa sababu ya mapenzi. Kuna watu na imani zao. Mimi nimefanya kwa sababu ya mapenzi na ishanizoea na siwezi kubadilisha style, nakula nyama na mambo mengine yanaendelea.
Okay. Na unawashauri vipi sasa? Hizi dreads zina umri kwamba wazee ama wamama, watu wazima, au ni just for vijana tu?
Mzee tena kaeke dread ndugu yangu. Na sura ile
Lakini wanaweka, watu wanaweka Juma Lokole.
Unatafuta nini huko?
Unatafuta nini mtu mzima usiyeka kutubu Mungu, kaomba Mungu maisha yakaendelea. Dread za nini tena?
Watu wanaweka, si umesema ni fashion.
Wale magubegube wa mjini ndio wataweka, lakini dread mimi sio mtu mzima, sijafikia ile age ya kusema mimi mtu mzima.
Kwa hiyo wewe ni gube gube.
Mbona imani ndio unazikwa na imani? Si unazikwa na dini kwa imani ya dini yako. Sio imani ya dread. Nyoa mtu mzima, mimi watu wazima mimi siwashauri kwa kweli. Ni fashion ndio, inafika kipindi mtu mzima baki mtu mzima, vijana baki vijana.
Kwa hiyo na wewe sasa hizi una miaka mingapi?
Mimi sasa kwa sasa hivi na miaka 22.
Una miaka 22 kweli Juma Lokole? Au ni Mbona kuna mtu alisema una miaka 32 hivi 3?
Na miaka 22. 32? Huyo atakuwa na kadi yangu.
Nimsikia kuna mtu anaumauma maneno anasema Juma ana miaka 32, 33.
Atakuwa na kadi yangu huyo.
Kwa hiyo una 22.
22 next.
Umezaliwa mwaka gani?
Asili yangu.
Sasa mwaka. Kwa hiyo ina maana watu wachukue miaka wapige.
Wapige wenyewe.
Okay, sawa. Na ukifikia muda fulani, baada ya muda gani utaacha kufunga dread? Kwa sababu umesema ina muda, kama inapofikia hatua inabidi ukate hizo, maana
Dread kwanza zinahitaji matunzo, gharama sana. Style kutengeneza na bei yake, mashampoo, madawa madawa na bei yake. Kwa hiyo yani natamani hata kesho nitoe, lakini ndo napenda dread, napenda ndo nimeshazoeleka muonekano huu, nahisi nitapooza.
Okay.
Kwa hiyo acha nikomae nao hivyo hivyo, lakini ikifika kama kwenye miaka 40 sasa inabidi nitoe.
Okay. Sema Mungu aniweke hai.
Mungu aniweke insha Allah.
Okay. Okay. Sasa Juma Lokole, kabla sijarudi kwa Precious, kuna siku moja kuna moja ya interview, kuna moja ya chombo cha habari kiwa kimfanyia interview nani Esma Platnumz. Kulikuwa kuna maswala ambayo sitaki kuyaweka wazi, lakini Pointi moja ambayo nilibeba ni kwamba alisema kwamba watu wanakuonaona tu, lakini wewe ni mtu ambaye umeoa kabisa, ndoa ya halali, una mke na watoto. Mimi nataka leo tuthibitishie, ni kweli wewe umeoa, ni kweli una watoto na nini, na familia yako ikoje, na unaishije na familia yako, na unaendeshaje familia yako na mambo unayoyafanya.
Mimi nimeoa. Kweli nimeoa, hajakosea kwa sababu ESMA
Mwaka gani?
acha na mambo ya mwaka. Sio muda mrefu sana.
Okay.
Kwa sasa hivi tuna miaka kama 3 hivi.
Okay.
Mke wangu yupo China sasa hivi kibiashara.
Okay.
Mtoto wangu yupo kwa dada yangu.
Okay.
Anasoma huko kwa mtoto wangu mkubwa wa kwanza.
Sio watoto wawili, ni mmoja kumbe. Okay, ambaye ana umri gani?
Sasa hivi ana miaka 5.
Ana miaka 5.
Yes, wao walimchukua kule. Mtoto wangu mdogo ambaye mdogo kabisa ana mwaka 1 na miezi 6. Huyo yupo kwa bibi yangu.
Okay. Ana miaka?
Mwaka 1 na miezi 6.
Mwaka mmoja na miezi 9. Na okay, kwa hiyo wa kwanza ana miaka 5.
5 katimiza juzi. Mwezi huu wa 3 juzi.
Na umesema kwamba una miaka 22. Sasa kama mtoto wako ana miaka 5, maana yake ulizaa ukiwa na miaka 17.
Mashuti ya mbali, si vijana.
Kwa hiyo ulizaa na miaka 17?
Yote inawezekana. Piga mahesabu, mbona kwa cheo piga mahesabu?
Na umesema kwamba una miaka naye 3. Kwa hiyo ina maana ulikutana naye, kwa sababu mwanamke umesema umekutana naye hivi karibuni na mtoto wako ana miaka 5 na ndoa yenu ni miaka 3 na wewe una miaka 22. Sasa sijajua hapo.
Uongo unaweza ukaumbuka jamani.
Sasa sielewi mimi nimeshangaa. Eti
Lakini yote inawezekana.
Inawezekana.
sasa ndo mimi kwa sababu hapo amenichanganya kidogo. Eti mtazamaji kanichanganya kidogo.
No, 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 no. Kuzaa na miaka 17.
Juma Lokole kasema mke wake ni wameoana ni hivi karibuni na wana miaka 3 kwenye ndoa, lakini mtoto wake kwanza ana miaka 5. Juma Lokole kasema ana miaka 22. Kwa hiyo nikipiga hesabu 22 maana yake kazaa na miaka 17.
Ujana, inawezekana ujana.
Huyo mwanamke umekutana naye kwa muda gani?
Ujana. Sio muda mrefu sana. Sio muda mrefu.
Dondosha comment yako hapo chini. Wewe ndio utakaye comment. Okay, tukiachana na hiyo. Na kwa nini umposti kwanza kabla sijarudi kwa Precious tena?
Sipendi kuweka wazi familia yangu.
Upendi kumweka wazi?
Yeye mwenyewe hapendi.
Hapendi.
Imradi yeye anapenda mimi vile ninavyofanya. Lakini yeye hapendi nimweke wazi.
Kwa hiyo anapenda tu ucheze kwenye mitandao na nini?
Tena simu yangu muda mwingine waga akiwepo anashika yeye.
Kwa hiyo ina impact gani vile unavyoongelewa Juma Lokole nini nini?
Anaisogeza ili mradi nikwambie yeye kuongea wachaongea nakwambia. Ili mradi anachokipata ndani anakijua. Kwa hiyo hana shida, ndio maana hana shida na mimi.
Okay.
Anakwambia ili mradi mitandao haikuletei shida. Inakuingizia, unajali familia yako. Endelea nayo.
Mtazamaji, turudi kwa Precious. Precious, tuambie, tuendelee, turudi kwenye mada yetu.
Yeah.
Kasema dread ni gharama na nini. Watu unawaambiaje kwa wale ambao basi wataogopa au watataka kunyoa sasa, au ambao wana dread lakini hawazisafishi? Kwa hapa God's Gram Saloon tunawasaidiaje?
Of course, siwezi, sipendelei kusema neno la kwamba ni gharama, ila unahitaji kuhudumia. Chochote kile ambacho unakipenda lazima ukihudumie. Hata wewe Catherine, unapoenda saluni lazima uretouch nywele zako, lazima uzifanyie steaming, lazima uzijali.
Okay, yeah.
Kwa hata unapotengeneza dread unatakiwa kuwa msafi. Kama ambavyo Juma alisema mwanzoni kwamba yeye alikuwa anaona watu wale wanaofanya sana sana rasta zamani walikuwa wachafu. Mtu anaweza akae hata mwezi mzima hajaosha hata zile nywele. Kiasi kwamba sasa hata mtu mwingine huhamasiki kufanya hivyo. Lakini sasa hivi naona watu wana mwamko. Na ni kweli kabisa sisi Goddess Glam tunatoa huduma hizo, na kwa mtu yote ambaye anapenda hiyo style ni gharama ambayo kila mtu ana uwezo wa kui afford. Si gharama sana.
Kwa hiyo wasiache kuja kurepea, waje hapa, ni bei kama bure jamani.
Bei kama bure, karibuni sana.
Kwa wakubwa, wadogo, mabinti, yes, wanafunzi, ndo styles ambazo wanapenda.
Yeah. Hata wazee waliokomaa.
Na wazee. Hapana, wazee msije, sababu wamewasema hapa yeye na Juma kwamba msije, mnaitwa Juma, umewaita magumegume Juma.
Kuna mafuta yao, kuna mafuta yao. Waje, sio subiri. Subiri nikwambie kitu. Waje kama unajua bwana uzee uzee. Vijana vijana. Saluni hii ya vijana. Unanielewa? Na mzee unapokuja hapo tutakuchukulia vile kwa sababu ni mtu mzima, tutakutengeneza kama mtu mzima. Unaona? Lakini end of the day kwa mimi binafsi nasema kuna vitu vingine ukishakuwa mtu mzima inabidi viepukane.
Uepukane navyo. Madred manini, ujana ujana.
Kwa sababu yana gharama.
Hasa kama kuna wengine wana pesa zao.
Kama ana watoto hivyo, sio mbaya.
Wana pesa zao wengine, yani pesa sio shida.
Sio mbaya. Sio mbaya. Au unasemaje madam?
Ya, sio mbaya.
Sio mbaya.
Kama mtu ameamua kujitolea na anapenda sana, kwa sababu kila kitu unajua ni nafsi.
Kujitolea, anapenda.
Kwa kama wewe umependa huo muonekano, kwa nini usifanye? Fanya tu.
Okay, mtazamaji wa Global TV, siku zote hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Tuko na Juma Lokole mgeni wetu. Yes, ndani ya Beauty and Styles leo hapa Goddess Gram Saloon inayopatikana hapa Kinondoni Biafra jijini Dar es Salaam, ambapo leo tumeongelea swala zima la urembo wa dread, lakini pia ni watu gani ambao wanapendeza zaidi kufanya urembo huo. Lakini pia Precious amesema kwa wale ambao wanaona ni gharama kutunza, kwa sababu of course rasta hizi ni gharama sana hizi dread. So lakini ukipita hapa Goddess Gram punguzo ni kubwa kabisa, bei ni sawa na bure, na wanatengeneza, wana repair, wanatengeneza ziwe nene, ziwe ndefu, ziwe nyembamba, ziwe fupi. Hapa ndani ya Goddess Gram Saloon utazipata. Lakini pia kwa urembo makeup na everything kwa maharusi wote na kadhalika, njooni hapa basi mambo yatakuwa fresh kabisa. Naitwa Catherine Kahabi, nyuma camera nikiwa na Perfect Boy Salim. So unaweza ukatupia comment yako hapo, like, ukashare na ukasema basi next week tuwe na mgeni gani ndani ya Beauty and Style.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774880082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686942978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stational-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.